Mdogo wangu, niliongea na mume wako. Kiukweli, yule mwanaume ni mtu ambaye anaonekana kabisa ni mtu hakutaki katika maisha yake. Nisamehe kwa kusema hivyo, lakini ameweka wazi kwamba wewe uende ukasome kwa sababu hawezi kukuhudumia, na kiukweli amesema hana kitu chochote. Zaidi sana ni mama yake ambaye anamsaidia kuweza kukutunza na baba yake, na ukizingatia hali ngumu ya maisha yao atashindwa kukutunza. Kwa hiyo anataka mimi niweze kukutunza, na iwapo kama ni swala la mtoto, basi mtoto ataenda kumsalimia pindi atakapokuwa.
Dada ameniambia, amekuja akaniambia kwamba yeye hawezi kunilea, hajawahi kunipenda hata wakati mmoja. Hata nikijing'ang'aniza kwake ni sawa tu na kazi bure. Dada, lakini mimi nililipenda lile ni mwanaume lilivyokuwa lizuri, nikajua kwamba lenyewe lilinipenda, kumbe lilikuwa linanidanganya tu liweze kuosha vyombo ili liweze kunilaghai na kuweza kunitumia. Na mama yule mwenye nyumba ambaye nilikuwa nakaa naye, naye alikuja kunisalimia, nikamwambia aje akuone, akasema haja kuona.
Hakuna haja ya kukasirika ama kuanza kuwaza, mdogo wangu. Nilishakwambia niko kwa sababu yako. Sikatai kwamba mama na baba ambaye ulikuwa unakaa naye ni watu ambao wanakupenda kwa dhati kabisa, lakini bora hata huyu kijana ameamua kuzungumza ukweli. Labda angekuweka ndani ya nyumba yake halafu akawa anakufanyia tu vituko, ungejisikiaje? Chiku, wewe ni binti, tena binti ambaye ni mdogo sana. Hebu niache dada yako niweze kufanya kitu katika maisha yako.
Sawa dada, mimi sina paingine pa kwenda. Kila kitu ambacho utakachokipanga kwa ajili yangu niko tayari. Lakini dada, huko shuleni unakonipeleka na mimi kichwa changu sasa hivi kimejaa, hata mambo ya darasani hayapo. Unafikiri kweli dada naweza nikafanya vizuri? Kwa sababu hata kule shuleni nilikotoka nilikuwa sifanyi vizuri. Ni bora nikakwambia ukweli kuliko nikaanza kukuficha. Na ndio maana baba alisema kwamba hataki kupoteza pesa yake, na akaniambia kwamba mimi tu niende nikatafute kazi za kufanya ili niweze kumtunza.
Hata kama ulikuwa ufanye vizuri Chiku, lakini baba yetu hakutakiwa kukuacha katika umri kama ule, bado ukakae na kuhangaika. Hakufanya vizuri hata kidogo. Alitakiwa akutunze, ulikuwa bado ni mdogo, kuliko kukuachilia na kwenda kufanya kazi za ndani. Baba yetu ana makosa, hata kama shule ulikuwa ufanye vizuri. Nadhani sasa utakuwa umefurahi, mama ameondoka na huyo mdogo wangu pia ameondoka, kwa sababu umeniweka katika kikango mimi pamoja na ndugu zangu. Ilibidi niingilie katikati upuzi wenu ili waweze kuondoka. Gracious, sasa hivi unatakiwa uwe unawahi nyumbani kwako na uje unipe tena visingizio, kwa sababu ulikuwa unalala mpaka nje ukiwa unajidai kwamba oh, sijui mama yako, sijui mdogo wako, sijui kitu gani. Kumbe tu ulikuwa unatafuta njia za kuweza kutoka. Sasa nikuangalie, na sasa hivi utakimbilia kigezo gani?
Hivi sasa utasemaje kwamba mimi nilikuwa naleta vigezo? Wewe ulikuwa uoni kama ilikuwa imefikia hali ya hatari? Taa nyekundu imewaka. Yaani mama mkwe anaweza akaingilia hata akakurakua linyama na kukimbia nalo na kuanza kula nyama ya mtoto ambaye ni wa kiume, tena mkwe wake, na wala hata sio mtoto wake. Huyu mama mkwe tayari ni mnyang'anyi. Yaani amekuja hapa nyumbani kwangu akaanza kutawala kama nyumba ni ya kwake. Mimi nimefurahi kwanza wameweza kuondoka, kwa sababu zile zilikuwa ni sarakasi.
Haya sasa, wameshaondoka, wamekuachia nyumba yako, baba mwenye nyumba kama kobe. Niangalie, je, huku nyumbani utakuwa unakaa unashinda baada ya kutoka kazini, ama utakuwa tu unabweka bweka kama mbweha? Nasikiliza nikwambie, Gracious, ukinisumbua tena ukanifanyia vitu vyako vya ajabu, yaani nitabadilika, nitakuwa mwanamke mwingine tofauti. Huwezi kuwa unanifanyia mimi kama vile unaona ni takataka tu, unaweza ukaichezea kuirudisha kila mahali unapotaka wewe. Hata mara moja, sio mimi kwangu Irene.
Sasa unaniogopesha ama unaniambia? Mke na mume hutakiwa kuongea kwa ulimi wa mapenzi, ulimi uliolainika. Yaani nimekuja nyumbani kwangu tena unanitishia. Nimekimbia matishio ya kwanza, sasa hivi nakutana na bondia wa pili. Ina maana utanikaba ama utanifanya kitu gani? Unajua Irene, sikiliza nikwambie mke wangu, eh?
Mimi natakiwa nibebwe mgongoni, nibembelezwe. Mwanaume ndivyo huwa anapenda kufanyiwa, sio kutishiwa. Matishio ni magumu, ni makubwa sana.
Ndipo utakapojua kwamba matishio ni makubwa ama matishio ni madogo. Sinilete upuuzi hapa.
Mama, nilikwambia dada hawezi kutulea. Namjua dada ana kiroho cha kukunja. Umeona namna ambavyo alivyokuambia tuweze kuondoka, hata kupepesa macho mara mbili. Mama, wakati mwingine unapotoka huko ujue kabisa watu unaokuja kwao ni watu wasiokutaka. Huyu dada hajawahi kutupenda hata siku moja, hata kama ulimfanyia vituko gani, lakini kama usingemlea angekuwepo pale eh? Mama, huyu dada hatupende hata kidogo. Sijui hata kwa nini ulienda kwake, kwa nini hata ulikubali kuja huku mjini. Yaani wewe ndo unayenipandisha kwenye shida. Mimi nilikuwa nimeshapata mahali pa kujibanza, lakini wewe na matatizo yako na kuruka kwa wanaume, huyu ukitoka unaruka kama swala, ndo uliyenifanya mimi mpaka sasa hivi narudi kijijini, kwa sababu ulikuja ukakaa pale ndee. Badala mimi ningekuwa nakuja kwako mama, ningekuwa natembea sasa hivi ninakula pensheni, watoto wangu wamekuwa wakubwa eh? Sasa hivi eti tunarudi wote kijijini baada ya wewe kuhangaika huku mjini kama msoga na hakuna mwanaume yoyote wa maana umepata eh? Sasa hivi unasema mama, sijui kimepanda kimeshuka. Mama, sasa tatizo langu hapo mimi ni nini eh? Mimi ndo ambaye nasema kwamba wanaume wanikatae? Mama, unafikiri mimi napenda kurudi huko kijijini? Lakini naenda kupumzisha akili ili nije nianze tena upya mjini, kwa sababu naona huku kama mambo yangu haendi vizuri, ni kama vile mtu ananishikilia. Mama, kiukweli mimi sipendi kuishi maisha kama haya, najionea tabu tu. Lakini sasa nitafanyaje? Maji nimeshayavulia nguo, ni lazima kuyaoga, sina namna nyingine. Hivi unajisikiliza vitu unavyoongea? Unajiangalia wewe sasa hivi, wewe ni mtoto mdogo. Yaani wakati mwingine, wakati wa mama wengine wanakula maisha wanayotengenezewa na watoto wao, yaani mimi ninakula tabu tu, ni kufukuzwa eh? Wewe sasa hivi eti tumekaa tunafukuzwa kama paka walioiba. Hivi nikuulize wewe, una akili nzuri kweli Clara? Kichwa chako ni kizuri? Unawaza vizuri? Wakati mwingine huwa unafikiria vizuri. Wacha kunifanya kama vile tena tungefukuzwa tokea jana jioni. Amechelewa kabisa kutufukuza. Mikachia, nilisikia kwamba mnatoa mikopo. Ndio nimekuja kuuliza hiyo mikopo ni vipi? Tunawezaje kuweza kuleta maombi yetu ya mikopo? Kwa sababu nafikiria niweze kupata mikopo, niweze kuanzisha biashara. Kwa sababu nimechoka tu kufanya vibarua kwa watu. Kama serikali imetoa mikopo midogo kwa sisi wafanyabiashara wadogo, kwa nini tusijaribu? Nataka kujua riba yake na huo mkopo unarudishwaje, ili nione kama na mimi naweza nikapata mkopo japo kidogo, niweze kufanya biashara ambayo itaniingizia kipato.
Tunatoa mkopo? Ni nani aliyekwambia kwamba tunatoa mkopo? Yaani mmekaa huko mnajazana ujinga tu. Huna biashara yoyote ambayo unafanya. Mikachia, nimesikia mnatoa mikopo. Mmesikia kuna pesa za bure hapa, pesa ambazo unaweza ukala muda na wakati wowote. Ndivyo mnavyokaa kina mama, mnadanganyana. Fanya kazi wewe. Unaacha kufanya kazi unakuja kutafuta mikopo ya serikali. Serikali, yaani serikali iache kazi za maana ije kukupa wewe mkopo mdogo wa kufanya biashara eh? Ni biashara gani? Hebu niambie wewe unaweza hata kufanya. Hebu piga vibarua huko.
Mama mwenyekiti, nashindwa kuelewa hiyo mikopo ni ya watu baadhi ama ni ya nani? Kwa sababu nimejaribu kukuuliza lakini naona unakasirika, na mimi nimesikia kuna fungu linatoka, na sio tu katika kijiji hiki, hata kijiji cha jirani watu wake wamepewa mkopo. Vipi? Ina maana mwenyekiti wetu hajaweza kufuatilia kuhusiana na mikopo? Ina maana hatuwezi kupatiwa mikopo eh? Haiwezekani kijiji cha jirani wakapewa mikopo sisi tukanyimwa. Ni lazima tuweze kufuatilia, tujue haki zetu ni zipi, kwa sababu hata sisi pia tunastahili.
Kama kijiji cha jirani kilipewa mkopo, nenda basi katika hicho kijiji cha jirani ili wakakugaie huo mkopo aliopewa, kwa sababu una kimbelembele sana, yaani una kerere kama ng'ombe jike ambalo limekatwa mikia. Kijiji cha jirani kimepewa, wewe mambo ya kijiji chako huyajui, unaenda kuanza kufikiria kijiji cha watu. Hivi nyinyi wanakijiji wa hapa, mbona mna kimbelembele sana eh? Maendeleo ya kijiji chako, hata siku moja tukisema njoo tuzungumzie masuala ya maendeleo, sioni mtu yoyote akitokea. Ni mkopo, mmesikia ni pesa. Sasa waangalie kwanza. Nataka kukupatia kazi, kazi nitakayokupatia Sitaki uweze kuja kuniangusha katika hiyo kazi. Ukisababisha hasara hata kidogo tu, nitakutoa katika hiyo kazi ambayo ninayotaka kukupatia. Kazi gani hiyo unayotaka kunipa Amina? Mbona una matishio mengi hivyo? Hiyo kazi ni kazi gani? Usikute ni kazi ya usafi, yani umeanza kunitishia mpaka tumbo sasa la kuhara lianze kunipata kwa matishio ninayopata. Hivi Amina, huwezi tu kumwambia mtu kwamba umempatia kazi ya usafi na ukaenda? Kwa sababu nimeshatoka kwa kile kamama kale kanaitwa Epi. Sijui kamepata nani kakamuonga. Sasa hivi kana kazi hiyo ya usafi na chenyewe kamenitetemesha, mara siwezi kupewa hela kabla sijamaliza kazi. Kazi yenyewe ukiangalia ni za usafi. Yaani mimi nakwenda kufanya usafi kweli? Unajua tatizo lako wewe ni una madharau, lakini huna chochote ambacho unachomiliki. Unamiliki mdomo tu, na watu wasiokujua wanaweza wakasema labda ulizaliwa na baba yako ni tajiri, lori lofa, ana mapesa mengi, kumbe ni mbumbumbu, huna akili yoyote. Watu nilijua kwamba watu wote waliosoma ni wenye akili timamu, kumbe kuna mengine ni mapumbavu tu, yaani kama vile ulivyokuwa wewe. Unajua Zamira, wakati mwingine bwana, wacha kupiga kelele, wacha kuparanguka huku na kule, wacha kujidai kama mtu uliyechanganyikiwa wakati wewe ni mwenda wazimu tu. Amina, hiyo kazi unaonipatia ni kazi ya matusi ama ni kazi ya kitu gani? Si umekuja ukasema kwamba unanipatia kazi? Nikajipanga ndugu yangu, nimekaa hapa nasubiri, nasikiliza niweze kupata hiyo kazi kutoka kwa Amina, kazi ya kukabidhiwa fagio. Yaani nakuwa kiranja wa mafagio. Ni twa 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 twa. Alafu hapa nakuja kupigiwa. Oh, unaonekana ni lodilofa, ni nini? Yaani unanihifadhi kwa maneno. Nakaa kwako kwa maneno. Hata sijawahi kukaa kwa furaha. Kila ukija una neno jipya. Haya, ni kazi gani? Ni kazi gani? Lodilofa, uliwahi kusema hata asante Amina kwa kunihifadhi. Nimekazana na kupambana. Napata nyumba huku na kule. Nadunduliza. Sasa hivi kama sio Sara kuweza kutusaidia, tungekuwa tunakaa hapa. Hata mara moja hujawahi kusema hata asante. Nashukuru. Sikiliza nikwambie, nina duka na ninachokitaka ni wewe uweze kwenda kulisimamia lile duka, na sio tu kulisimamia, nitakuwa napita pale kila wakati kuweza kuangalia maendeleo yake ni yapi. Nina duka. Amina, duka utoe wapi jamani? Duka la ndotoni sasa tuanze kuuza.
Nataka kujua ile teksi niliyokupatia pesa zake ziko wapi? Kwa sababu uliniahidi kila Ijumaa utakuwa unaleta malipo. Sioni kitu chochote. Kila siku unaniambia gari ni mbovu, gari ni mbovu. Wakati nilipompatia yule kijana wa kwanza haikuwa mbovu, na alikuwa anaiendesha na kuleta pesa hapa kila wakati. Haya, niambie wewe, pesa iko wapi? Na kila wakati nikija pale kijiweni sikukuti. Angalau ningekuwa nakukuta ningeweza nikasema biashara ni mbovu. Unataka kuniletea ujinga eh?
Sasa kwani mimi ndio niliyesema kwamba ununue magari mabovu? Wewe magari mazima ukuyaona, ukaenda kununua vitu vilivyokufa. Ulikuta kijijini, kijiweni pale kijiweni kuna garage. Sikiliza nikwambie, ninaposema gari ni mbovu, maana yake ni gari ni mbovu. Hakuna kitu chochote ambacho nitakachokifanya kwenye ule mkweche. Nateseka na lile gari. Kwanza gari limenigeuza kama Tyson, ni kuzunguka nalo kila wakati. Sina chochote ninachokifanya zaidi ya kuanza kukaa na kuanza kushinda magereji, halafu nanitaka pesa. Hizo pesa nitatoa wapi?
Hivi Jerry, unanifanya mimi mjinga? Unanifanya kama Kishimba ni mjinga? Una akili timamu wewe? Juzi si nilipita pale na ulinipita, ukuwa umekikalisha kidada kimoja pembeni kulia kule, mmeshikana shikana. Unafikiri sikukuona? Usiniletee mchezo. Hujanilipa hela yangu ya wiki 3 na yote naitaka. Na ukishamaliza kunilipa hiyo pesa, gari yangu rudisha hapa. Nitampatia hiyo biashara mtu mwingine. Naona kwamba wewe biashara imekushinda. Nenda tu kakae nyumbani uweze kukaa na kusubiri kupikiwa.
Jamani, jamani, kosa langu mimi ni nini? Ni kusema ukweli kwamba gari ni mbovu, ama ulitaka mimi nifanyeje? Nimesema ukweli wangu kutoka ndani ya moyo. Hebu nipe basi nafasi. Hata sijamaliza miezi 6 tayari umeshanitoa katika hiyo gari eh? Kama unampa mtu biashara, pe mtu biashara, alafu uanze kumwangalia katika ile biashara anafanyaje kazi. Mimi nitakulipa hiyo pesa, lakini Madam Kishimba, huna haja ya kuweza kunifukuza kazini sasa.
Gari ni mbovu, si umesema hivyo? Ama ulikuwa unasema kitu gani? Hiyo miezi 6 ufanye nini na gari mbovu mkweche?
Sikumaanisha hivyo bwana, hayo ni maneno tu yaliniponyoka.
Tafadhali afande, mimi natoka lini huku ndani? Mbona wenzangu wote wanatoka, lakini mimi ndo ninabaki? Afande, ni pesa gani ambayo umelipwa ambao mimi nashindwa kutoka? Sio kwa msamaha wa rais, sio kwa nini? Maria, nimekaa huku ndani mpaka nimechoka. Kiukweli makosa niliyofanya hayaendani na mimi kukaa huku ndani kwa muda wote huo. Mbona yalikuwa ni makosa madogo sana eh? Eti afande, ni nani huyu ambaye yuko nyuma ya pazia ambaye ananitaka nikae huku kwa muda wote huo?
Hebu wacha kunipigia kelele wewe. Yaani unaniita hapo unaniuliza ni muda gani unaotoka. Wewe wakati ulipotaka kumuua yule mama ulifikiri nini? Huku ndiko kunako kufaa, maana yake ni kwamba ulikubali kabisa kwamba wewe unaweza kukaa gerezani. Na ulitaka sisi tufanyeje? Kwamba tukutoe gerezani ukaue watu wengine zaidi. Huku ndani utakaa sana. Yaani hata hujaanza kuota zile ndevu za uzee. Eh? Unaanza kusema sijui Maria nimekaa. Maria nakwambia tena utakaa na utapata adhabu kama inavyotakiwa. Usiniite mimi tena ukanipigia makelele wakati najenga ghorofa katika kichwa changu, sitaki mtu anisumbue.
Ni kweli afande, najua kwamba nilifanya makosa, lakini kosa langu sio kubwa kama la yule mdada ambaye mlimtoa hapa, ambaye aliua mtu. Mbona aliweza kupata msamaha wa rais? Mbona jina langu mimi alikuja? Ina maana kuna mtu ambaye yuko nyuma ya hii kesi, kuna mtu ambaye ananifuatilia na hataki mimi niweze kutoka. Afande Avei, hatuwezi kuongopa kuweza kusema hilo. Ni ukweli usiopingika kuhusiana na jambo hili. Nateseka.
Hebu wacha mbiringe mbiringe wewe. Unateseka, unateseka na nini? Yaani wewe kukaa tu hapa gerezani umekaa unakula unakula, ni kitu gani ambacho upate? Eh? Ni nani ambaye yuko nyuma ya hii kesi? Yaani wewe wamekuja wakubwa ngapi hapa? Si ungekuta wamekutoa. Kesi yako wewe unajua kabisa ni kesi ya mauaji, ulitaka kumnyonga mtu. Yaani ulitaka kumuua mtu na sumu. Jinsi ambavyo ulivyo na moyo mgumu. Hebu endelea kukaa huko. Kesi ya mauaji wengine hujui kwamba wanabambikiziwa. Unataka unajifananisha na watu, ndivyo watu ambavyo wanavyotaka kutoka gerezani kwa kujifananisha na watu. Sinipigie kelele hapa.